Muislamu akiwa hai ni kibla chake, na hata akifa ni kibla chake. Ndio maana mtu akifa mwelekezeni wapi? Kibla. Kabrini, sio kuswalia. Kule kabrini. Marehemu anakipata kibla kabrini, sio huku kwenye kuswalia. Kwa sababu wakati wa kuswalia mtu sasa ameelekezwa mbinguni. Sasa sema mwelekezeni huku kichwa chake mashariki. Tuswalie kichwa kiko huku au kiko huku, sawa sawa tu. Kwa sababu uso ndio unaopata kibla. Ndivyo sivyo? Wewe umeelekea wapi hapo? Kibla. Sasa ikiwa nimeelekea hivi, kibla nakipata vipi? Kwa hiyo kichwa kiwe kimekwenda huku sawa, kiwe kimekwenda huku sawa. Sisi tunaomswalia ndio tupate kibla. Ama yeye atakipata kibla kule kaburini. Jana tumeelewana? Kwa kazi ya kwanza Alkaaba ni kibla. Na Alkaaba ndio msikiti wa kwanza ulimwenguni. Ndio msikiti wa kwanza duniani kuliko misikiti yote. Kwa kuwa ni msikiti wa kwanza, Mwenyezi Mungu akaubarikia kwa baraka ambazo misikiti mingine hakuna. Na maneno haya yamesemwa wapi? Ni Qur'ani ndio imesema maneno hayo. Qur'ani ndio imesema maneno hayo. Na ziko kauli nyingi, lakini kauli yenye nguvu ni kwamba aliyeijenga Al-Kaaba ni Nabiullahi Ibrahim pamoja na mwanaye Ismail. Na ziko vitabu hasa vimetungwa kwa ajili ya kueleza mambo kama hayo. Kwa mimi nadhani inshallah itoshe kwa maneno hayo mafupi basi.